Ya Tanzania ni kubwa kidogo, ina eneo la mraba takriban kilomita 900 na kitu kadhaa, kilomita 60 na kitu. Wagonjwa wote kutoka katika maeneo ya nchi hawezi wote kufika MOI. Kwa hiyo sisi tukaamua sasa kujiongeza. Tukaamua kusogeza huduma hizi kwa hao wananchi. Tukafanya zile huduma zinazoitwa za tiba mkoba, yani outreach services. Tumefikia wananchi na kuwapatia huduma za kibingwa na kibobezi katika maeneo kama Nyangao Lindi, hospitali ya kanda ya kusini Mtwara, hospitali ya Mtakatifu Benedict Ndanda Mtwara, hospitali ya Rufaa Nkinga Tabora, hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar na hospitali ya Rufaa ya mkoa wa Morogoro. Katika hizi huduma mkoba, taasisi imefanikiwa kuona wagonjwa 44,096 na katika hao wagonjwa 5382 walifanyiwa upasuaji. Pamoja na kuwa na hizi outreach, kuna maeneo ambayo outreach peke yake haiwezi kukidhi mahitaji ya wagonjwa. Kwa hiyo hapa tunapelekea huduma za kibingwa na kibobezi kwa ile kliniki jongefu au inaitwa MOI Mobile Clinic. Mpaka sasa huduma zimetolewa katika maeneo ya Kigamboni, Mbagala, Temeke, Gongo la Mboto, Bagamoyo na Morogoro. Kupitia kwa huduma hii peke yake tumeshawafikia wagonjwa 2224. Ndugu waandishi wa habari, sisi sio kisiwa. Kwa namna hii tuna mikakati mbalimbali ya kufanya mahusiano na mashirikiano na wenzetu ndani ya bara la Afrika, lakini zaidi nje ya bara la Afrika. Kupitia katika msimamo hii na mahusiano mazuri yaliyopo kati ya nchi yetu na nchi mbalimbali na taasisi yetu na maeneo mbalimbali, taasisi imeendeleza na kuanzisha ushirikiano na taasisi mbalimbali za kimataifa katika kufanya kambi za upasuaji ambazo vile vile zinasaidia kupeleka mafunzo kwa wataalamu wetu, lakini vile vile katika kufanya utafiti na kupitia katika barabara hii kupata baadhi ya vifaa vya kisasa kwa ajili ya tiba ambavyo labda ingelikuwa ni changamoto, ingetuchukua pesa nyingi au muda mrefu sana kuvipata. Wiki iliyopita tulitangaza kwamba tumepokea mashine fulani iliyokuwa inaitwa stereotactic frame kwa ajili ya kufanyia vipimo mbalimbali ndani ya ubongo. Yote haya ni mazao ya mahusiano katika nyanja hiyo. Vile vile taasisi imefanikiwa kuingia mkataba wa ushirikiano na chama cha madaktari cha nchini China CMA na hospitali ya Tiantang ya mjini Peking katika kuendeleza fani ya upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu. Lakini tumeendeleza ushirikiano na hospitali ya Ramaiah ya Bengaluru kule India katika kuendeleza fani ya upasuaji na kurekebisha mishipa ya damu kichwani pasipo kufungua fuvu la kichwa. Hii inaitwa interventional radiology. Tumeendelea na kuwa na ushirikiano na taasisi nyingi ndani na nje ya nchi ambazo zimeendelea kutujengea uwezo, lakini na sisi kujengea uwezo wenzetu kutokana na ujuzi ambao tutakuwa nao na ufahamu ambao tumeendelea nao. Kwa hiyo basi, kwa sababu hii imebidi tuweke sasa mikakati ya kuweka mahusiano kwa maandishi yanayoweza kutubaindi kisheria. Kwa hiyo ya kwanza ni makubaliano kati ya MOI na Smart Tech Solutions kutoka Misri ambayo inatusaidia kupata mafunzo, na kila wanapokuwa na nafasi wanakuja kwetu, tunafanya makambi na kutumia ule ujuzi tulioupata na vifaa kwa ajili ya kusaidia wagonjwa katika nchi yetu. Huu tumeufanya mwaka 2022. Makubaliano kati ya MOI na chuo kikuu cha Cornell kule New York Marekani kwa ajili ya ushirikiano, na ushirikiano huu unakata nyanja zote: tiba, utafiti na elimu. Yameingiwa makubaliano haya mwaka 2023. Na mwaka huo wa 2023 taasisi iliingia makubaliano na chuo kikuu cha Kairuki ili iwe sehemu ya kufundisha wanafunzi wao wanaokwenda pale kwa ajili ya kujifunza kozi mbalimbali. Mwaka 2024 tuliingia makubaliano ya mashirikiano na AO Alliance Foundation kutoka Switzerland kwa ajili ya tafiti na msaada wa vifaa vya kufundishia matibabu ya mifupa na majeraha yanayotokana na ajali. Alafu mwaka 2024 tukaingia makubaliano na taasisi ya usafirishaji ile National Institute of Transport, ambapo tumeingia makubaliano kwa ajili ya kufanya utafiti.
Tumeingia makubaliano mwaka 2025 na hospitali ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya kukuza mahusiano ya kitaaluma, lakini kuongezea uwekezaji katika swala la tiba, mafunzo na elimu. Sasa baadhi ya taasisi zingine ambazo tumekuwa na mahusiano nayo ni pamoja na hospitali ya rufaa ya mkoa ya Tosamaganga kule Iringa, ambayo nayo tumeingia makubaliano kama ya Benjamin Mkapa katika mwaka huu wa Bwana wetu 2025. Baadhi ya taasisi bado ziko katika kupitia hati za makubaliano na mikataba kabla ya kusainiwa, na hayo ni ya hospitali ya rufaa ya kanda ya Chato, hospitali ya kanda ya kusini Mtwara, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro pamoja na hospitali ya kituo cha mikutano ya kimataifa cha Arusha. Kama taasisi yetu ingekuwa imekomea tu kwenye haya niliyoyazungumza, kwa hakika wajibu wetu katika nchi ungekuwa hujakamilika. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, sasa nataka nijikite kwenye upande wa mafunzo. Kwa sababu ya wingi wa wabobezi na mataalamu bingwa mbalimbali, taasisi yetu imekuwa ni chemichemi ya kutoa wataalamu, na kwa sababu hiyo imekuwa ni taasisi ya kufundisha wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Muhimbili au MUHAS, na imeendelea kufundisha wataalamu bingwa katika magonjwa ya mifupa, katika kufanya upasuaji wa migongo, mishipa ya fahamu pamoja na ubongo, lakini imeendelea kuwa ni taasisi inayofundisha wapasuaji katika chuo kinachohudumia nchi za Mashariki, Kati na Kusini mwa Afrika, inaitwa COSECSA, na vile vile kufundisha fani za ubobezi wa mifupa kwa ajili ya magonjwa ya watoto na upasuaji ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu. Lakini vile vile imekuwa ni kimbilio kwa wanafunzi wanaojifunza utaalamu wa kibobezi wa kutoa dawa za usingizi na ganzi tiba inaendeshwa na chuo kama hicho, lakini chenyewe kinaitwa CANECSA au College of Anesthesiologists of East Central and Southern Africa.